Wazazi wameaswa kutoa malezi bora pamoja na mahitaji ya msingi kwa watoto wao ili kujenga jamii salama na imara. Yamesemwa hayo na mkurugenzi wa taasisi ya Upendo Charity Christine Simo alipotembelea mkutano wa wazazi wa wanafunzi wanaosoma shule ya msingi Nyasa pamoja na polisi kata mkaguzi msaidizi Mtangalanga ambao wamewaasa wazazi wao kutoa malezi bora ili kuhakikisha jamii inakuwa bora na salama.
Sisi wenyewe nguo za ajabu. Na anavaa vile kwa sababu hata mimi mama mwenyewe navaa. Lakini mimi nikianza kuwa kioo na mfano kwa mtoto wangu lazima ataniiga tu. Mimi hivi nilivyo leo ni kutokana na malezi ya huko nyuma niliyoyapata. Hivyo ulivyo wewe ni kutokana na malezi uliyoyapata. Mvuta bangi yule anayevuta bangi ni kwa sababu alilelewa hivyo, hakuangaliwa, hakufuatiliwa, hakukatazwa, hakuelekezwa tu. Alizaliwa akaacha, akaenda alivyokwenda, akakutana na watu wazuri wakamjenga, wakamwaminisha katika lile jambo, ameangukia hivyo. Mwisho wa siku mtoto anapoanguka kutoka kwenye familia yako anakuja kuwa ni mtihani na shida nzima kwa jamii nzima. Kwa hivyo naomba turudi, tuhurumiane, tusaidiane, tubadilike ili hawa watoto wetu tuwanusuru. Ni viongozi wa kesho ndio watakao tuokota tukianguka katika uzee wetu, vinginevyo hao wote wakipotea sijui tu tutakuwa na dunia namna gani. Mimi nawashukuruni sana, nawatakia kila laheri likizo hii sasa. Tuone tupunguze watoto wetu kuwaona kwenye mitaa mitaa barabarani huko, muda ambao sio rafiki, muda ambao tunaweza tukamkaribisha shetani kumsemesha na kumpotosha. Basi tuwakumbatie, tuseme nao, wacheze maeneo ambayo unaona kabisa mwanangu yule pale. Turudi kama zamani, inapofika mchana tusikie Juma, ugali umeiva. Lakini sio kama tunavyofanya sasa hivi, hatujui mtoto yuko wapi. Asanteni sana.
Hiki ni kitabu jamani, ametunga bunge, sio mimi hiki. Sawa? Na hichi kitabu kinauzwa kwenye maduka ya serikali yale. Ukitaka unaenda kununua tu. Kanuni ya adhabu sura ya 16. Sawa jamani? Kifungu namba 167. Kwa nini nimeleta hiki kitabu? Juzi nilikuwa na Wanyasa chini, nilikuwa nawaambia nitakuja kuwasomea kwenye mkutano wa wazazi hii sheria. Kwa nini nimeleta hii kitu? Umeshindwa kutoa mchango wa nini? Wa choo. Si umeshindwa kutoa huduma? Akiumwa UTI atafariki au amepata shida. Umefanya kosa kisheria. Sawa? Mimi nimekusomea leo ili ujue kesho yakikukuta kukukuta usishangae kwa nini yamekukuta. Awi? Awa? Mimi ni polisi kata. Polisi kata wenu, kata ya Nyasa. Sawa? Tushirikiane kwenye haya. Mimi sikuja huku kukamata watu, lakini msinilazimishe pia kukamata watu. Kitu ambacho ninachokiona cha hovyo leo nimekishangaa sana. Kumbe mzazi hadi afuatwe na mwanafunzi kwamba nimerudishwa twende kwenye mkutano, ndio wewe uje. Huu mkutano sio kwako wewe. Haya yanayokubaliwa hapa ataambiwa mwanao ili akupelekee kwenu. Ninachoshangaa, ninachostaajabu, mimi nakaa pale kwa mzee Manonga, mwanajeshi mstaafu yule, kama mnapajua pale ndio nilipopanga maskani yangu kule kwa uzambao kule, nakupiga story kule. Wanakaaga pale, mwalimu mkuu anatusema vibaya sana. Nikwambie leo, nilikuwa sijawahi kukwambia. Wanatusema vibaya sana. Lakini wanatusemea vibaya ni michango. Sasa mimi nilikuwa nashangaa kwa nini mnatusema vibaya? Kumbe tunakubaliana wenyewe hapa. Mheshimiwa diwani amesimama akasema mnakuwa wajumbe ndio. Tusilaumiane kesho polisi kata mmemuona huyu. Kumbe mnakubaliana wenyewe huko. Mkikaa kule maskani mnaanza kusema vibaya watu. Nyasa imezidi. Mwalimu mkuu na mtoto hapa? Sina mtoto. Mimi naitwa Faraji Hamisi Salmu Ahmad Mtangalanga. Sina hata mtoto. Mimi natoa hii mchango wangu mimi. Mchango wa choo. Mimi nimeanza. Lakini jiulize wewe, polisi kata na mtoto ametoa, utatoa utoi? Utatoa utoi? Awi? Awa? Tutoe michango, mimi nimeanza, tusisukumane. Michango ya ulinzi, nini, nini. Mimi nimemaliza. Asanteni sana.